Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma yassir wala tuassir. E Mola tie pesi na wala usitie uzito. Jina langu naitwa Muhammad Abdullah Said, ninatokea Weko Wete Charity Organization, na nipo hapa si kwa ajili ya jingine lolote, ila pia ni kuweza kuendeleza yale mafundisho bora aliyotupa Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sifa anazosifiwa ambazo zastakana zipe kipaumbele, basi ni za tabia zake zilizokuwa bora. Sehemu mbalimbali katika Qur'ani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasifiwa kwamba anaambiwa innaka la ala khuluqin adhim. Kwa hiyo alikuwa ni mzuri hata wa umbile, hatukatai, kuanzia kidole cha mguu mpaka nywele zake, lakini hili hatuwezi kumuiga, hili kaumbwa hivyo na Allah. Lakini kwenye tabia basi ni jambo ambalo tunaweza kumuiga, na tukianza kumzungumza hatummalizi, isipokuwa tutafute sehemu ndogo ambayo itafika kwa watu na sote tutakuwa tunwenye kufaidika. Lengo kuu tunataka kuzungumzia zaidi kuhusiana na umuhimu wa kutoa hasa katika elimu. Tunafahamu sote wanadamu Allah ametuumba tofauti, malezi yetu, tabia zetu, hizo background zetu na vitu vingine mbalimbali. Lakini tukumbuke kwamba pia Allah ameumba au ameleta mambo ambayo ni mazuri. Uislamu umetuletea mambo mazuri ambayo ndio dini ya haki na dini ya Allah. Katika mambo haya tofauti ambayo sisi tunayo, basi kwanza kuna kitu ni common denominator, sote tunacho. Kwa mfano, kuabudu Mwenyezi Mungu mmoja, kuswali sala tano, kutoa zaka, kufunga, kwenda hija kwa mwenye kuweza. Hizi ni common denominator. Lakini ziko sehemu nyingine ambazo Allah amezitoa au amezileta ambazo sisi tunaweza tukaji excel. Tukiangalia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alikuwa amejikita kivyake. Kwa mfano, tukimwangalia Abdullah bin Umar radhiallahu anhu, Abu Huraira radhiallahu anhu, hawa walijikita zaidi katika elimu, katika kusoma na kuelimisha. Tukiangalia kama Abdurrahman bin Auf, Uthman bin Affan, wao walijikita zaidi pia katika kutoa mali, na yote haya ni mazuri. Lakini hapa tunazungumza zaidi suala la kutoa elimu au kutoa kwa ajili ya elimu. Inawezekana Allah wewe hakukujalia kuwa ni mwalimu mzuri, lakini ni mfanya biashara mzuri, unaweza kutoa mali yako. Tukiangalia masahaba pia wako ambao walijikita zaidi katika vita kama Khalid bin Walid radhiallahu anhu, kama Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Hawa ni watu ambao wao katika vita. Kwa tumeona ambao wamejikita katika elimu, waliojikita katika kutoa mali, waliojikita katika sehemu mbalimbali, na sisi tunao fursa hiyo ya kuwa excellent kwenye area hizo. Na tukiangalia katika nafikiri Suratul Mulk Tabarak aya ya pili, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, na Mwenyezi Mungu hakusema aktharu amala. Kwa unaweza kutafuta amali moja na ukaji excel huko. Kwa hapa tunataka kuzungumzia zaidi katika suala zima la kutoa, na kutoa kwa ajili ya Allah hakipungui kitu. Ingawa yako maneno katika kushajihisha na elimu yanaonekana inaenda tofauti na hii, lakini tu tuna ufahamu mzuri. Saidina Ali katika maneno yake ya hekima anasema, akili ni nguo mpya isiyochakaa na elimu ni hazina isiyomalizika. Tutafuteni elimu tujulikane kwayo, kwani mwisho elimu ni utukufu. Mwanachuoni alioelimika yuko hai hata kama amekufa, lakini mjinga ni maiti hata kama yuko hai. Je, nikupeni habari juu ya tofauti ya mali na elimu? Sema mali inapungua kwa kuitoa, lakini elimu inaongezeka kwa kuitoa. Sasa wengine hapa huyo kidogo ana ufahamu tofauti. Pia tukitoa mali kwa ajili ya Allah basi inaongezeka. Siku nyingine inawezekana Allah akakuongezea sehemu nyingine isiyokuwa ile ile pesa yako, na tukiwa tuna yakini kabisa basi hili litakuwa. Wako wengine hutoa akasema mbona hazijaongezeka? Yuko mmoja alitoa alafu akamfuata Hasan al-Basri asema, wewe ulisema tukitoa itaongezeka, mbona yangu mimi haijaongezeka? Ya Hasan al-Basri akamjibu akamwambia, mimi nimetoa na imeongezeka zaidi na zaidi na zaidi. Jamaa akaenda tena akatoa kura, akamwambia mbona haijaongezeka? Akamwambia wewe ulikwenda kumjaribu Allah, lakini mimi nikitoa basi natoa kwa ajili yake na nina yakini kabisa. Kwa tofauti ya wale ambao wanaona yao haiongezeki ni hawana yakini. Allah yuko vile ambavyo sisi tunavyomdhania.
Kwa hiyo tutakapokuwa tuna yakini ya kisawasawa, basi zitaongezeka. Na walifanya hivi kina Abubakar na Umar na nani, na walikuwa wanashindana. Muhimu ni sisi tushindane katika khairi. Competition in doing good is also good. Tunaambiwa sabiqu rabitu falyatanafasil mutanafisun. Kwa hiyo sisi kwenye hili tuwe tunashindana, na maswahaba walikuwa wakishindana, na kuna visa vingi sana vya kuweza kutoa. Kiukweli kuna siku maalum kama alivyosema ambapo kutakuwa kuna mawaidha, na mkija hapo haya tunazungumza, tutazungumza kwa mapana zaidi. Kwa siku ya leo bora tuseme kwamba maneno mazuri ni yale yaliyo machache lakini yenye kueleweka. Kwa hiyo lengo sisi tunataka kwamba watu watoe kwa ajili ya elimu, kwa sababu elimu ni hazina isiyomalizika siku zote, na mwisho elimu ni utukufu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliandaliwa kuja kuwa mshindi, asishindwe na yoyote, lakini silaha ya kwanza aliyopewa ambayo ilimpa ushindi ni ya elimu. Ndio maana aliambiwa iqra iqra iqra, yasema ana biqari, lakini iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa hiyo unaweza ukasoma hesabu kwa ajili ya Allah, physics kwa ajili ya Allah, chemistry kwa ajili ya Allah, geography, biology na nyingine zote, lakini kwa ajili ya Allah, bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa hiyo ushauri wetu ni kwamba watu wasome sana na wajitolee katika kusomesha. Ikiwa mwenyewe una elimu, basi wewe ndio njoo usomeshe. Una mali, toa chochote kitakachoweza kuchangia, kama si pesa, jengo, chochote, chakula, alimradi kuchangia kuhakikisha kwamba hii elimu inapelekwa mbele, na hii tunajiwekea kwa ajili ya akhira yetu. Katika aya 12 Surah Yasin, Mwenyezi Mungu anasema inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, ni sisi ndio ambao tutakuhuisheni, kukurudisheni kutoka katika mauti, kisha tutaandika, tutarekodi, tutadocument kile ambacho mlichokitanguliza na mlichokiacha nyuma. Hapa tukiondoka tutakuwa tumeacha nini? Kwa tunachotakiwa hakikisha kwamba kuna watu wanaishi miaka 100 lakini hawafanyi chochote. Kuna watu wanaishi miaka 25 tu lakini wanaacha yaliyo mengi, na hakuna jambo bora la kuacha kama suala zima la elimu, kwa sababu ni hazina ambayo haimaliziki. Siku zote itaendelea kupata thawabu ambazo hazina kiasi. Na sisi tunaambiwa ukitoa moja Allah anakupa 10, na pia naambiwa mpaka 700 au na zaidi, na Allah ni mwingi wa kutoa na hamalizikiwi. Na alicho nacho yeye, sio kwa mfano kama ikiwa yote hicho alichokitoa hapa katika ulimwengu utaenda kukipima kiasi gani kimepungua kwake, basi ni sasa na mtu kuchukua sindano ndogo alafu akaenda akaitia kwenye bahari akaivuta, yale maji yaliyoko pale yamepunguza sijui volume kiasi gani katika bahari. Ndiyo huo mfano ambao tulivyopunguza kwa Allah. Na hiyo mimi naweza kusema mfano ule na kilichopungua bado ni infinity, kwamba kilichopungua kule ni kidogo mara infinity kuliko hicho kilichopungua kwenye ujazo wa bahari. Kwa hiyo ninachosema zaidi, tunaomba wenzetu wachangie sana kwa ajili ya ndugu zetu kupata elimu, kwa sababu hii ndio tunajenga akhira yetu, na tunajua kwamba akhira ni bora kuliko ulimwengu. Kwa wale ambao watakuwa wako tayari kuchangia kwa ajili ya Allah kama vile maswahaba walivyoshindana, basi tunasema zipo namba zetu hapa, tunasema ile lipa namba 19278294. Nairudia tena, lipa namba 19278294. Ama Tigo Pesa ni 0771 36 12 441. Nairudia tena, Tigo Pesa yetu ni 0713 61 24 41, na PBZ account ni 0802 91 10 01. Nairudia tena, PBZ account ni 0802 91 10 01. Kiukweli maneno mazuri ni yale yaliyo machache ambayo yenye kueleweka, na napenda kurudia maneno haya, kama kuna sehemu yote niliyosema ni nzuri basi lichukuliwe linatoka kwa Allah, na sehemu niliyoteleza ambayo si nzuri hii inatoka kwa shetani na iwache. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.